Okay, hii iko wazi kabisa katika maisha kwamba kabla hujamchokoza mtu hakikisha kwamba unaweza ukaendelea naye ama ukaendeleza hilo bifu, ama baada ya kumchokoza matokeo yake ambayo yatatokea, make sure kwamba unaweza kuyakubali ama ukaweza kuya maintain. Sasa imetokea katika game ya Bongo hip hop, hip to hip hop, namaanisha baada ya kuweza kutokea mtifuano kati ya Young Killer Msodoki pamoja na Young Lunya. Inaonekana kabisa kwamba Young Lunya alikuwa na mengi sana kuweza kuongelea marappers hapa Bongo, wengi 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 sana ameweza kuwagusa katika freestyle session ya 5 ambayo ameweza kuitoa hivi karibuni wiki hii hapa imetokea. Sasa Young Killer Msodoki baada ya kugundua kwamba kama amedisiwa hivi akaona okay, hii hapa na mimi simwachi hivi hivi huyu mshikaji. Sasa Young Killer pia ameweza kumjibu. Sasa baada ya Young Killer kumjibu, issue imekuwa kubwa sana na yameendelea kutokea mengi, kuzungumzwa mengi kwamba nani mkali, nani katisha na vitu kama hivyo pia, huku wengi wakiwa wanampa point nyingi Young Killer Msodoki kutokana na uwezo wake na vitu kama hivyo pia, lakini pia amekuwa akimpa point Young Lunya kutokana na flow zake. Okay, sasa hapa nakusogezea baadhi ya vesi ambazo zinamhusu Young Killer moja kwa moja katika track ya Young Lunya katika hii session yake ya 5 ikiwa ni mwendelezo tangu amezianza 1 mpaka sasa hivi ni 5. Lakini pia baada ya muda kidogo na kusogezea baadhi ya vesi ambazo ni noma sana zimetisha katika track ya diss track, naweza nikasema hivyo. Na pia cha kushangaa kuendeleza session ya 6 ili hali hajawahi kuwa na ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne wala ya 5. Sasa ameendeleza pale ambapo Young Lunya ameweza kuishia. Yeye ameita freestyle session namba 6 ili hali hana hizo 1 mpaka 5. Sasa inakuwaje kafanya hivi? Ni ubunifu tu ambao ameweza kuonyesha na vitu kama hivyo pia, na pia utaweza kusikiliza baadhi ya vesi ambazo ni noma sana zimeweza kumpa mashavu sana Young Killer Msodoki na kuonekana kwamba ni mwamba, na kama unavyojua kwamba ni mwamba kweli. Sasa tunaanza na vesi ya kwake Young Lunya ambayo ameweza kumdisi Young Killer moja kwa moja, kisha utaweza kusikiliza vesi za kwake Young Killer ambazo ameweza kumdisi moja kwa moja Young Lunya, kisha utaweza kuniambia yupi ni mnoma katika upande wa hip to hip hop. Sasa Young Lunya huyu hapa ameweza kumdisi Young Killer kama hivi.
Tamba pande zako pande zetu hautambi. Tamba pande zako pande zetu hautambi. Ukiacha kufanana mwanzo jina, you got nothing else, wowe ndege. Ukiacha kufanana mwanzo jina, you got nothing else, wowe ndege.
Tamba pande zako pande zetu au tambi ni moja ya vesi ambayo imeweza kumpa mashavu sana Young Lunya na kuonekana kwamba dani mnoma katisha na imeweza kwenda sana. Ukiambiwa tu oya nitajie moja ya mstari lazima itatajwa hiyo hapo. Sasa Young Killer pia unajua amejibu vipi? Amejibu kama ifuatavyo. Maoni yako pia ni muhimu sana kupitia hapa hapa katika hii channel yetu.
Titamba pande zako pande zetu hautambi, nakubalika na wote hadi anayekuzia siri ya kila kwanza weka young kisha kila kila ni muuaji, ila sina maana hiyo adhila kila kila mastichi kawewe na ng'oa pua hapa labda zikokoe dua country kakupika kabla hujaiva kakupakua miwa kitamu ulize babu anajua kama mimi hauwezi kuwa best show kila waulizo wanaokupa tua.
Sasa katika hii bifu inaonekana kama Young Killer amemtupia lawama Country Boy hivi kwamba oya, mbona dogo ulikuwa hujamfua fresh alafu ndo hivyo tena umemtoa katika jiko, shida inakuwa wapi? Sasa nikukumbushe tu kwamba hapo nyuma ilitokea pia bifu kali miaka ya nyuma huko nyuma sana kati ya B.I.G pamoja na Tupac ilienda sana, wakina Eminem pia ikatokea bifu zito, wakina Rick Ross pia na 50 Cent ikatokea bifu zito, lakini kibongobongo pia ilitokea bifu moja nzito sana kati ya J Mo na Langa. By the way pia RIP Langa Kileo, baada ya J Mo kumsitiza kwamba Langa aache kutumia poda ale mmea. Sasa baadaye pia Langa akamjibu J Mo kwamba blaza nani mwambie basi J Mo aache umbea au vipi? Sasa ikatokea tokea mtafaruku kama hivyo, lakini pia ikaja ikaleta matunda. Langa kaja akamjibu J Mo baadaye kwamba oya mwambie kakako bwana kwamba nimeacha poda na kula, nimeacha poda na sili mmea. Umeona vitu kama hivyo. Sasa unaweza kuniambia pia faida ya hili bifu kati ya Young Killer Msodoki na Young Lunya itakuwa ni lipi katika game ya hip to hip hop hapa kibongo bongo na vitu kama hivyo pia. Lakini usisahau pia kushare kazi zetu hapa, bila kusahau pia kucomment, kusubscribe pia itakuwa ni unyama sana kwa ajili ya kuweza kupatia info mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri hapa hapa katika hii channel yetu bomba kabisa ya kinyama.